Kwa wale mavijana madingi pamoja na mamaza, kuna usemi usemao kuwa subira yavuta heri. Ni moja kati ya usemi ambao kwenye maisha yetu unaweza kusema unachukua nafasi kila kukicha. Unaweza ukawa una hustle, haujapata mafanikio yako, but kuna muda inakuja kufikia na wewe inakuwa ni time yako, unaweza kutengeneza pesa mane mapene chenchi, ama kutokana na jasho ambao umeweza kulitoa unaweza kuona mafanikio. Hii ndo maana halisi ya neno subira yavuta heri. Hata pia upande wa wanafunzi nadhani hili neno sio geni, utaweza kuona unaambiwa komaa, soma sana, soma, sijui unaweza ukamove kutoka hapa kwenda pale, and ukifanya hivyo unafanikiwa. And that's my ratio, that's the reality my neighbor. Sasa upande wa muziki, upande wa burudani kwenye music industry ya Bongo Flava, kuna watu ambao nimewaangalia kwa jicho la tatu na nikaona it's better niweze kushare na wewe tuweze kuzungumza mawili matatu. Hapa namvuta kwako Ray Vanny kutokea WCB pamoja na Harmonize wa Konde Gang. Hawa ni maana halisi ya neno subira yavuta heri. Tukianza na Harmonize kutokea Konde Gang, huyu kwa sasa tunasema ni moja kati ya artist ambaye anaangaliwa kwa jicho la tatu kutokana na muziki ambao anaufanya, lakini pia ni moja kati ya artist mwenye nguvu sana hapa East Africa, and that's why ukimwona anapiga show huyu mwamba lazima utaona anajaza, yani akiandaa show mahala popote pale mwitikio wa mashabiki unakuwa ni mkubwa sana. Sasa Harmonize anaibeba vipi maana halisi ya neno subira yavuta heri? Tunapozungumzia kuwa subira yavuta heri ni kwamba ni mtu ambaye anakuwa na uvumilivu sehemu fulani, inabidi uvumilie machungu, ama unaweza kuona kile ambacho unakipata ni kidogo, hakikidhi mahitaji, ama kitu ambacho unaingiza ni kikubwa, lakini kutokana na wewe ambavyo unajiona, huenda kwa namna moja ama nyingine unatakiwa kupiga hatua kubwa zaidi na kuonekana zaidi na watu kutambua kile ambacho unacho ni kipi, lakini pia kutokana na kile ambacho unakiangalia, kile wewe ambacho unaingiza kinaweza kukufaidisha 100%. Harmonize kipindi yupo chini ya WCB hakuwa na mamlaka yote kwenye kazi zake za kimuziki. Hii inamaanisha kuwa kwa kuwa alikuwa chini ya management, so kuna watu ambao kuna baadhi ya vitu walikuwa wakimpangia, kuna baadhi ya mambo ambayo kutokana na kuwa yupo chini ya lebo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuyafanya ama kuchukua maamuzi bila kuishirikisha lebo husika. But for now time Harmonize ni boss, yani ana mamlaka juu ya kazi zake zote, na si tu katika kazi zake, lakini pia juu ya uongozi alionao, kwa sababu sina mamlaka, yeye ndo bosi, yeye ndo anatoa mkwanja, yeye ndo anawalipa wale ambao wapo chini yake, wale ambao wanaangalia kile ambacho wanakifanya, yani wanakisimamia kuhakikisha kuwa kinazidi kuleta mafanikio kwenye muziki wake. So hili ni jambo la kwanza ambalo naweza kusema ni subira yavuta heri, kwa sababu way back alikuwa chini ya watu and now time kuna watu wapo chini yake, ama kuna watu ambao wanasimamia kazi zake, lakini now time Harmonize ni bosi. Ukirudi upande wa maslahi binafsi, for now Harmonize ana uwezo wa kutengeneza pesa kupitia deals mbalimbali kulingana na matakwa yake binafsi. Unafahamu kabisa kipindi upo chini ya lebo, huenda kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni ngumu kwa bwana Harmonize kuweza kutengeneza pesa ama kufanya makubaliano na watu fulani kulingana na kuwa yupo chini ya lebo, so kiasi cha pesa ambacho anatakiwa kuingiza kinatakiwa kiwe kikubwa ili kiweze kuingia kwenye lebo, lakini pia kiweze kumfaidisha msanii mwenyewe. But now time mamlaka yapo juu yake, ana uwezo wa kufanya makubaliano ya kibiashara yenye hasara ama ana uwezo wa kufanya makubaliano ya kibiashara makubwa, na kitu chote ama mkwanja wote unaingia kwake, distribution kwa wafanyakazi ambao anao ama watu ambao wanamzunguka kuweza kumpa push yapo juu yake. So hii ni subira yavuta heri, yani mwanzo haikuwa hivi, but now time hiki ndo kitu kinahusu kwa bwana Harmonize. Kitu kingine ambacho ni positive sana kwa msanii Harmonize for now, ana uwezo wa kufanya kazi bila mipaka. Yani sasa hivi hawezi kuzuiliwa kuwa unatakiwa ufanye collab na msanii fulani, hautakiwi kufanya collab na msanii fulani, unatakiwa kushirikishwa na msanii fulani, hautakiwi kushirikishwa na msanii fulani, ama vyovyote vile kulingana na makubaliano ya kimkataba ambayo msanii mwenyewe alikuwa nao kwenye lebo. Tunafahamu bwana Harmonize kuwa chini ya WCB, for instance, yupo chini ya Diamond Platnumz na anataka kufanya collab na msanii mkubwa ambaye huenda pia in some ways bwana Diamond Platnumz alikuwa anamuinda ama anataka kufanya naye kazi, akimshauri kwamba for now huyo hutakiwi kufanya naye kazi kwa sababu sio level yako. Huenda kwa namna moja ama nyingine inaweza kawa inakukata maini, lakini ukisha kuwa peke yako, yani mtu ambaye unajitegemea, mamlaka yote yapo juu yako, unaweza kufanya collab na msanii yote ambaye unamtaka kutokana na pesa ambayo unayo ama mkwanja ambao unaoingiza kupitia muziki wako na mkwanja ambao una invest kwenye muziki wako.
Mamlaka yako kwenye muziki kuweza kujitanua zaidi kibiashara yanakuwa juu yako, so inakuwa ni kitu positive zaidi, na hii kwa bwana Harmonize ndio kitu ambacho kinahusu for now. Kitu kingine ambacho kinabeba uhalisia wa neno subira yavuta heri kwa bwana Harmonize ni kuwa for now anaweza kujitengeneza zaidi kibiashara, yani anaweza kufanya approaching ya deals pamoja na endorsement kutokana na yeye mwenyewe ambavyo atakuwa anahitaji. Unajua, unapokuwa msanii mkubwa alafu kwa chini ya lebo fulani, lebo hiyo ndio ina mamlaka juu yako kuhusiana na kila kitu. Upande wa matangazo, yani makampuni makubwa kuja kutaka kuwekeza juu yako ama kupata endorsement zozote, inabidi zipite kwanza kwenye lebo, uongozi upitishe ama uweze kukataa. But now time, kutokana na kuwa ni msanii ambaye ni free, anaweza kufanya lolote. So muziki si tu kwamba unatengeneza pesa peke yake, lakini kuna michongo mingine kama deals pamoja na endorsement. Sasa hivi ni vitu ambavyo bwana Harmonize for now yuko free. Unajua Harmonize ni artist mkubwa ambaye kwa kipindi kirefu sana tujai kumsikia akipata uambassador for instance kwenye vinywaji vikubwa ama kampuni yoyote, ukiachana ile ya bima ambayo way back kidogo hapa alikuwa amepata na kuifanyia kazi na tulihitaji kuliona hilo kwa kasi, but now time I think it's a time tunasema subira yavuta heri, yani ikifikia muda wako na uwezo kufanya hili jambo unafikia na inakuwa ni rahisi sana. Sasa mimi nitashangaa kama bwana Harmonize ikifikia hatua kwamba kwenye maisha yake yote ya muziki for now kama free artist, mtu ambaye ni boss, mtu ambaye ana lebo yake mwenyewe, akishindwa kujitengeneza na kuanza kutengeneza pesa kupitia endorsement pamoja na deals tofauti tofauti. Jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi kwenye maisha ya kimuziki wa Harmonize for now, ambayo inabeba uhalisia wa neno subira yavuta heri, ni kukamilisha ndoto ama hitaji la moyo wake kama kuwa msanii mkubwa zaidi wa kimataifa, kuwa huru bila kufichwa na kivuli cha mtu mwingine. Unajua Harmonize alivyokuwa chini ya Diamond Platnumz, inamaanisha chini ya WCB, hata kama angekuwa ana uwezo kiasi gani ama ana nguvu kiasi gani, ingekuwa ni ngumu zaidi kuweza kutimiza ndoto zake, yani kuwa msanii mkubwa zaidi vile ambavyo anataka. Ingekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda makilometa kutokana na kuwa yupo chini ya kivuli cha msanii. Yani Diamond Platnumz yupo kwenye piki. Sasa inakuwaje mtu ambaye anamsimamia kuweza kumvuka ama kumzidi kabisa? Hiki ni kitu ambacho kingekuwa ni kigumu, na kwa msanii ambaye anataka mafanikio siku zote inabidi uweze kutengeneza challenge. So hiki ni kitu ambacho naweza kusema kimekuwa ni positive sana na kimeweza kubeba maana halisi ya subira yavuta heri. Yani umeweza kulelewa na watu, wameweza kukujenga, wameweza kukutengeneza, wameweza kukuweka pale, na kama msanii wewe umeweza kufuata matakwa ya kile ambacho lebo ilikuwa inahitaji wewe uweze kukifanya na kile pia ambacho lebo ilikuwa inahitaji kukitimiza kwa muda huo. Now time it's your time. Unaweza kufanya this, unaweza kufanya that. Una uwezo wa kukuza muziki wako ama una uwezo wa kuua muziki wako. Hii ndio maana halisi ya neno subira yavuta heri kwa bwana Harmonize. Tukiachana yeye pia, let's back to Ray Vanny. Rayvanny tunafahamu ndo msanii ambaye now time pia watu wengi sana wanamwangalia Rayvanny atafanya nini chini ya WCB, ukizingatia sasa hivi hakuna mtu ambaye anamzinga. Tunafahamu kuwa kwenye lebo Level ya kimuziki watu wanatofautiana sana kwenye level, yani wewe unaweza kuwa ni mwimbaji mkali na mwenzako akawa ni mwimbaji mkali, lakini mwenzako akawa mkali zaidi ama akakuvuka kutokana na the way ambavyo amejiposition kwenye muziki wake na the way ambavyo anadeliver kile kitu ambacho kinahitajika kwa mashabiki kwa muda huo. So Ray Vanny chini ya WCB naye pia anaibeba maana halisi ya neno subira yavuta heri. Kivipi? For now Rayvanny ndo msanii ambaye atapewa nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Yani sasa hivi Rayvanny chini ya WCB uongozi utaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha level ya kimuziki ya msanii huyu inakuwa kubwa zaidi ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Sasa hivi tutegemee Rayvanny katika ukurasa mpya, yani msanii ambaye atakuwa makilometa sana kimuziki, kolabo, uwekezaji kwenye ngoma kali, kama tunavyoona sasa hivi kaanza kutoa ngoma back to back. Ni mtu ambaye tutegemee makubwa zaidi ukilinganisha na vile mwanzo alichokuwa anakifanya, na hii ni hatua mpya kwenye maisha yake ya kimuziki ambayo tunaweza kusema Rayvanny anaanza kupitia. Kitu kingine ambacho ni kikubwa na pia ni positive sana kwenye maisha ya kimuziki wa bwana Rayvanny now time ni urahisi wa kuonekana zaidi bila kulinganishwa ama kufichwa kwenye kivuli cha msanii mwingine ambaye alikuwa chini ya lebo. So kutokana na nguvu ambayo alikuwa nayo, ilikuwa inabidi wewe usugulie bench kidogo. Kuna baadhi ya mambo ambayo msanii ambaye yupo mbele yako inabidi apewe kwanza nafasi and then wewe uweze kufuata. Yani mwenzako anaweza kuwekewa nguvu kwenye this, kwenye that, kutokana na marriage ambayo anayo, and then kutokana na marriage ya kwako ambayo unayo ukapewa kutokana na nafasi ambayo unayo. But kutokana kuwa sasa hivi hakuna ule ushindani mkubwa sana kwenye lebo yenyewe, itakuwa ni rahisi sana kwa msanii huyu Kuweza kuonekana zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. So hii ni maana halisi ya neno subira yavuta heri. Utofauti wa msanii Harmonize pamoja na Ray Vanny kwa hapa nchini Tanzania, hatukuwahi kushuhudia Ray Vanny akiandaa concert kwenye stadium kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Tuliona pale Songea, lakini tuliona pale Nangwana, sijaona kule Mtwara. Hivi vitu kwa Ray Vanny hatukuwahi kuviona. So now time itakuwa ndo time, yani ni msanii ambaye atatakiwa kutengenezwa kuanza kuwa na ushawishi kwa mashabiki zaidi kwa kazi ambazo anazifanya, mashabiki kuweza kuvutiwa hata pale ambapo atakuwa anaandaa concert kubwa kwenye stadium, kuweza kuwavutia audience wa kutosha zaidi na kuweza kutengeneza pesa, money, mapene chenchi kupitia muziki wake. So Ray Vanny anaibeba maana halisi ya neno subira yavuta heri. Ukiachana hilo, pia msanii Ray Vanny muziki wake kutokana kuwa hautakuwa na kauzibe tena, so muziki wake utakuwa na thamani, yani thamani ya muziki wake itapanda maradufu ukilinganisha na mwanzo. Hii inakuwa ni kitu positive sana, na hii sio tu kwa hapa nchini Tanzania, tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi ambao wapo kwenye lebo na wote ni wakali, yani wote ni bora, kutokana kuwa kila mmoja alikuwa na mileage yake. Kuna mmoja anakuwa ni mkali zaidi ya mwingine. Kwako wewe ambaye unakuwa umefichwa, inakuwa ni ngumu kidogo kutoboa kwenye this and that, but now time, kutokana kuwa mwenzako anakuwa amekupisha, yani kaenda kuanzisha vitu vingine, na wewe pia inakuwa ni time yako kuweza kujiimarisha zaidi kupitia muziki ambao unakuwa unaufanya. So Ray Vanny kwa hili anaibeba maana halisi ya neno subira yavuta heri. Na hapo zamani kidogo niwahi kukupa story kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao waliweza kufanya uthubutu kuzitema lebo kubwa ambazo ziliweza kuwakuza kimuziki and then wakaenda kuanzisha lebo zao na wakaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwenye hiyo list baadhi ya wasanii ambao niweza kukupatia majina yao ilikuwa ni pamoja na Davido and Wizkid. Kuna wasanii wengine pia ambao kutokana kuwa wasanii fulani waliweza kutoka kwenye lebo wao ikawa ni time ya kuonekana. For instance, unamkumbuka mtu kama Drake. Tunafahamu Drake alikuwa chini ya kivuli cha mwamba Lil Wayne. Kuna muda Lil Wayne akaweza kupata matatizo aka slow down kimuziki, na wao ukawa ni mwanzo mzuri wa Drake kuweza kufanya makubwa kupitia muziki, and now time worldwide ndio anafanya vitu vya ajabu positive, anatengeneza pesa, money, mapene chenchi kupitia muziki ambao anaufanya na deals tofauti tofauti. Huyu mwamba yuko vizuri kwenye hili. Hata pia ukiachana masuala ya lebo, rudi upande wa makundi. Kuna makundi kama Fifth Harmony, humo ndani msanii Camila Cabello alikuwa anaonekana, lakini baada ya kutoka akafanya vizuri sana na worldwide now time inamfahamu kama solo artist ambaye ni heavy upande wa female singer. So kupiga hatua unaweza kupiga ukiwa kwenye lebo, lakini pia unaweza kupiga hatua ukitoka kwenye lebo na ile nguvu ambayo unayo ukawekeza zaidi na kujitanua kibiashara. Na hii ndio ilikuwa maana halisi ya neno subira yavuta heri kwa bwana Harmonize pamoja na Ray Vanny. Una kipi cha kusema for now? Shusha comment yako kishujaa na iwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi naitwa Giant Man with the magic voice, double session, double mind, Madhara Jacob Medek Zedek.